Wakati wako wa kuzipata habari zote ambazo zimemake headline leo Jumatatu ya Oktoba 10, 2016. Karibu sana. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii leo katika ukurasa wa mbele limeandika Panya Road waacha damu zikitapakaa, jirani wa mwanajeshi ashindwa kumtambua alivyochakazwa alazwa Lugalo. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine inasema 100 wakamatwa kigushi NSSF. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Matapeli waona fursa uhakiki vyeti feki, ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini tukiangalia habari nyingine ambazo zipo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti inasema miezi minne migumu, na ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 4. Lakini tukimalizia na habari ya michezo inasema Yanga yapata uwanja mpya, na ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 40 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini tukiangalia habari hizi zote kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili kuna habari inasema kaa chonjo, matapeli waingilia uhakiki wa vyeti. Kama umepoteza cheti na kutangaza gazetini au kwenye mitandao ya kijamii, kaa chonjo, matapeli wameingilia zoezi la uhakiki wake kwa watumishi wa umma linaloendelea nchini. Wakati halmashauri mbalimbali nchini na baraza la mitihani NECTA wakiendelea na uhakiki wa vyeti vya elimu kwa watumishi wa umma, matapeli nao wamepata mwanya wa kujipatia fedha kutoka kwa waliopoteza vyeti. Ni kwamba ili uhakikiwe na NECTA kwamba uliwahi kusoma kwenye shule au chuo fulani cha elimu nchini au nje ya nchi, lakini cheti chako kimepotea, kimeharibika au kimeungua, unatakiwa kuripoti polisi na kutangaza gazetini. Na kutokana na utitiri wa matangazo ya vyeti kupotea kwenye magazeti mbalimbali nchini tangu kutangazwa kwa uhakiki wa vyeti kwa watumishi wa umma, matapeli wametumia fursa hiyo kupata fedha kutoka kwa waliopoteza vyeti na kuwapigia na kuambia vyeti vyao wanavyo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa ndani wa gazeti la Nipashe. Tukiangalia habari nyingine sema Panyarodi waacha damu zikitapakaa. Siku chache baada ya Salum Scorpion Njwete kufikishwa mahakamani kwa tuhuma za kumpora mali na kumtoboa macho Saidi Ali jijini Dar es Salaam, kundi la vijana 17 wanaojiita Black American wamefanya uhalifu katika mitaa Mianzini na Mponda iliyopo Mbagala wilayani Temeke na kuwatoa damu majeruhi watano kwa mapanga, marungu na visu. Miongoni mwa waliojeruhiwa katika tukio hilo lililotokea jana alfajiri ni askari wa jeshi la wananchi JWTZ Gerard Malilo ambaye alipata majeraha makubwa kichwani na kulazimika kulazwa katika hospitali ya Lugalo jijini Dar es Salaam. Tukio hilo lilitokea wakati majeruhi hao wakitoka majumbani kwao na kuelekea kwenye maeneo yao ya kazi. Alipotafutwa na Nipashe kwa simu jana kuzungumzia tukio hilo, kamanda polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Kamishna Simon Sirro alisema kesho, ambao ni leo, ndio atazungumza na vyombo vya habari. Gazeti hili pia lilimtafuta kwa simu jana jioni kamanda polisi mkoa wa polisi Temeke Andrew Sata kuhusu tukio hilo, lakini alisema bado analifuatilia. Kamanda Sata alisema ndio naingia eneo la tukio, lazima nilifuatilie kwanza nipate taarifa kamili, hili si suala la dakika moja. Katika mazungumzo na Nipashe kwa nyakati tofauti jijini Dar es Salaam jana, baadhi ya majeruhi na mashuhuda wa tukio hilo walisema lengo la vijana hao lilikuwa ni kutafuta pesa na vitu vingine vya thamani. Lakini tukimalizia na habari nyingine inasema 100 wakamatwa kigushi NSSF. Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF umesema zaidi ya wanachama wake 1000 wamekamatwa nchini kwa kugushu nyaraka ili wawe na sifa ya kulipwa fao la kujitoa. Aidha, kuna kesi 6 za watumishi wanaojiita mawakala wa kusaidia watu walioacha kazi ili wajitoe kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii zilizofikishwa mahakamani na kuripotiwa polisi, imeelezwa. Akizungumza na Nipashe katika mahojiano maalum jijini Dar es Salaam mwishoni mwa wiki iliyopita, mkurugenzi mkuu wa NSSF Profesa Godius Kahyarara alisema nyaraka ambazo wanachama wao wamekuwa kigushi ni barua za kuacha au za kufukuzwa kazi. Aidha, mkurugenzi huyo alisema uchunguzi wa NSSF ulibaini kuwepo kwa baadhi ya wafanyakazi wa mfuko huo ambao hushirikiana na mameneja wa ajiri kuandika barua za kuonyesha wanachama husika wameacha kazi au kufukuzwa kazi ili walipwe michango, lakini baada ya kufuatilia walibaini bado wapo kazini. Ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Nipashe, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiliangalia gazeti la Mwananchi nalo katika ukurasa wa mbele kwa siku ya leo limeandika hukumu ya kihistoria Benki Kuu, mahakama ya rufaa yawarejesha kazini waliofukuzwa kazi BOT miaka 22 iliyopita. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele kabisa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwananchi, lakini unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema wabunge 9 kafu wawekwa rehani, bodi ya badili utaratibu wa mikopo vyuo vikuu. Lakini pia kuna habari inasema ugonjwa wa sokota waua wawili, wengine walazwa Ngorongoro, ACT Wazalendo yawasha moto wa katiba mpya, KKKT Iringa yapata mrisi wa Lakini pia kuna habari inasema pendekezo la Nape kuhusu Dr. Tulia la zua mjadala. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Lakini tukiangalia habari hizi zote kwa undani zaidi katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili linasema hukumu ya kihistoria BOT, msemo wa wanasheria kwamba haki iliyocheleweshwa ni sawa na haki iliyonyimwa unaweza kusawiri vyema kesi ya kihistoria ya wafanyakazi 31 waliopunguzwa katika Benki Kuu ya Tanzania BOT mwaka 1993 na kurejeshwa kazini na mahakama ya rufani kuanzia wiki hii. Kesho wafanyakazi hao wanahitimisha safari yao ya miaka 22 kotini wakidai haki yao ya kufukuzwa kazi bila kufuata taratibu, wakati serikali ilipotekeleza masharti ya upunguzaji wa wafanyakazi kama njia ya kurekebisha uchumi. Wafanyakazi hao kupitia wakili wao Barnaba Lugua wamemwarifu gavana wa BOT Profesa Benno Ndulu kuhusu dhamira yao kurejea kazini. Wafanyakazi hao kupitia wakili wao Barnaba Rugua amemwarifu gavana BOT Profesa Benno Ndulu kuhusu dhamira yao ya kurejea kazini kuanzia kesho kufuatia matokeo ya uamuzi wa mahakama ya rufaa. Jana gavana Ndulu hakupatikana kuzungumzia hukumu na utekelezaji wake kutokana na simu yake kuita bila majibu. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Lakini tukiangalia habari nyingine katika ukurasa huu wa tatu inasema chama cha ACT Wazalendo kimemwomba Rais John Magufuli kuunda timu ya wataalamu kupitia upya rasimu ya katiba ya Jaji Joseph Warioba na kuitisha mkutano mkuu wa kikatiba ili kuipitisha. Chama hicho kilisema mchakato wa kura za maoni uanze upya ili kupata katiba mpya. Hayo ni miongoni mwa maazimio matatu yaliyotolewa na chama hicho kwenye mkutano wa siku moja wa kidemokrasia. Ni habari hiyo pia ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa huu wa tatu wa gazeti la Mwananchi. Na zote hizo ni habari ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Mwananchi, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na tukiliangalia gazeti la Habari Leo nalo leo katika ukurasa wake mbele limeandika UDART ya dhibiti wanaosafiri bure ni kwenye mabasi ya mwendo kasi jijini Dar, mageti waliokuwa wakiyatumia kufungwa. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine inasema Ndugai apangua kamati ya bunge ya ukimwi, Brera kuanza msako wasiosajili majina. Lakini pia kuna habari inasema agizo la Magufuli, Rais John Magufuli amewataka Tanzania kutunza amani na kuwafichua wote wenye lengo la kuivuruga. Mkazi wa Sumbawanga aliyeogopewa ndani ya nje ya mkoa kwa ufundi wake wa kutengeneza radi amefariki dunia. Na katika habari ya michezo kuna habari inasema Yanga imeitisha mkutano mkuu wa dharura utakaofanyika Oktoba 23 mwaka huu. Na zote ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa huu wa mbele, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa habari zaidi. Na tukiangalia moja kati ya habari ambayo ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo inasema UDART ya dhibiti wanaosafiri bure licha ya kuwepo kwa changamoto mbalimbali katika utoaji wa huduma wa magari yaendayo haraka jijini Dar es Salaam DART, kampuni inayoendelea na mradi huo UDART umepiga marufuku usafiri wa bure kwa makundi mbalimbali wakiwemo askari polisi, walemavu, viongozi wa dini na hata walimu. Imesema mageti yaliyokuwa akiyatumia yafungwe na kila mmoja alipe. UDART imetoa taarifa hiyo katika waraka uliobandikwa katika kila kituo mwishoni mwa wiki na kufafanua kuwa kumekuwepo na ongezeko la makundi hayo wakipita katika mageti hayo bila kulipa na pia kupokea simu kutoka katika makundi mbalimbali yakiomba kupatiwa huduma hiyo. Na ni habari ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Jambo Leo nalo leo pia limeandika JPM afukuza waziri mmoja, JK abadili 18. Ni habari kubwa kabisa hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mgonjwa saratani azuiwa Muhimbili miezi miwili, ni baada ya kushindwa kulipa deni la shilingi 330,000. Ni habari hiyo ambayo pia inaendelea katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Jambo Leo. Habari nyingine inasema mkurugenzi Arusha aingia matatani, Dr. Edward Hosea wa TAKUKURU azuliwa jambo. Ni habari ambayo pia inaendelea katika ukurasa wa 4. Spika apangua kamati za bunge, Askofu Tutu ataka wagonjwa wasaidiwe kufa. Lakini pia katika habari za michezo kuna habari inasema Yanga kufanya mkutano mkuu wa dharura Oktoba 23. Na zote ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Jambo Leo, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiliangalia gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu leo nalo limeandika waziri wa JK alia na Lowassa asema wimbi lake lilimnyima ubunge 2015. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele kabisa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mtanzania, lakini unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Tukiangalia habari nyingine katika ukurasa huu wa mbele zinasema Profesa Lipumba kuanza ziara mikoani leo, kutua mikoa ya Lindi, Mtwara na Tanga. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Dr. Masaburi alazwa hospitali ya Muhimbili. Lakini katika habari za michezo kuna habari inasema Umoja sema uzoefu utaiua Mbeya City. Na habari hizo zipo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili, lakini unaweza kuendelea kuzisoma katika ukurasa wake wa ndani. Gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu Leo limeandika waziri wa JPM akalia kutikavu, uhaba wa dawa wa mtesa kutoa ufafanuzi leo. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lipumba azuiwa kufanya ziara, mkuu wa gereza Mbigili matatani. Lakini pia kuna habari inasema taasisi ya moyo kuchunguza watoto bure, Magufuli akumbushwa kiporo cha katiba. Na katika habari za michezo katika ukurasa huu wa mbele zinasema wazee kutoa moyoni leo. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Tanzania Daima. Uhuru kweli daima leo limeandika UVCCM yasema SMZ isimchekee Maalim Seif. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele kabisa, lakini unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Dampo hatari la dawa la ibuliwa, mgogoro kafu wazidi kufukuta. Lakini pia kuna habari inasema daktari bingwa wa moyo duniani atua Tanzania. Habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Uhuru. Tukimalizia na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, leo limeandika UVCCM wamvaa Maalim Seif SMZ wamtaka serikali simchekee imchukulie hatua mtuhumu kueneza chuki Zanzibar. Habari nyingine inasema NEC kuboresha daftari la wapiga kura 2017. Juvikafu bara Zanzibar mbana Lipumba wataka siungwa mkono na wafuasi wake. Lakini pia kuna habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4 ambayo inasema mkutano wa ACT Wazalendo watoa maazimio mazito da, na pia sema kama kutumbua mafisadi ni udikteta, rais tumempata. Na pia kuna habari nyingine inasema Dede Malinyi amsimamisha kazi mganga mkuu. Ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Majira, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi. Na tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Ijumaa pamoja na gazeti la Kiu, ambapo kama mnavyoona gazeti la Ijumaa lina habari tu nyingi katika ukurasa wa mbele, na katika ukurasa wa nyuma pia lina habari tu nyingi, na gazeti la Kiu vile vile katika ukurasa wa mbele lina habari tu nyingi na ukurasa wake wa nyuma. Na habari hizi zote ambazo zinapatikana katika magazeti haya ya udaku unaweza kuendelea kuzisoma zaidi katika kurasa zake za ndani ya magazeti haya. Tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, gazeti la Bingwa limeandika Yanga yaitikisa Zambia, mabosi Zesco waha kumzuia kocha, wahofia kupoteza mafundi kikosini. Ni habari kubwa kabisa hiyo ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Bingwa, lakini unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine inasema Simba ya nasa siri za Mbeya City, yaandaa mfumo kuwazima mapema. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Yanga yaitisha mkutano wa dharura, ni habari nyingine pia hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Tukiangalia habari za kimataifa ambazo zipo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti inasema Rooney ashauriwa kuondoka Man United, Neymar atakiwa kuwa na adabu, lakini pia kuna habari inasema chopa ya Chris Brown gumzo Kenya. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa kuna habari ambazo zinasema sepa zako, Rooney ashauriwa kuondoka Man United, Murray ataa taji la China Open, lakini pia kuna habari inasema Bellerin aishusha pressure Arsenal. Ni habari hizo zote ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa. Champion kwa siku ya leo limeandika mashabiki Mbeya wazuia basi la Simba usiku, wawavaa wachezaji wamo Mkude Kichuya. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele kabisa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Champion. Habari nyingine inasema Kichuya ndiyo kama anaanza mwanangu, Lunyamila alia na BMT ataka. Ni habari nyingine hiyo pia. Mavugo apewa mechi 8 Simba, lakini pia kuna habari inasema Umoja akiri Tambwe anatisha. Lakini katika habari za kimataifa kuna habari inasema Karacha asema Klopp anairudisha liva ya mataji. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Champion kuna habari inasema atabiri Arsenal inabeba matatu msimu huu. Karaga asema Klopp anairudisha liva ya mataji, lakini pia kuna habari inasema Pele afukuzwa kambini Italia. Zote ni habari hizo ambazo zipo katika gazeti hili la Champion, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukimalizia na gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo limeandika Yanga mpya, ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele kabisa katika ukurasa huu wa mbele, lakini unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi. Mechi ya Yanga Simba kuchezeshwa na Wasauzi ni habari nyingine hiyo ambayo unaweza kuisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hii. Habari za kimataifa zinasema Juan Mata anapeta tu Man United, Sanchez mwepesi tu kwa El Nini, habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 8, lakini pia kuna habari inasema Pogba kutumika kwa Griezmann. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti limeandika hasira za nini, Santi Cazorla aongoza wanaweza kuondoka bure. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti. Na huu ndio mwisho wa uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo kutoka hapa AyoTV, lakini unaweza kuendelea kupata habari zetu kwa undani zaidi kupitia kurasa Kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Lakini promotion ya Kamata Mpunga bado ipo, mtu wangu wa nguvu, bado hujachelewa. Andika neno go kwenda namba 15544 na kuweza kujibu maswali rahisi kutoka Vodacom. Bado unaweza kujishindia kuanzia milioni 1, milioni 5, milioni 20 hadi milioni 100 kutoka Vodacom. Jina langu naitwa Alice Tupa.